Kwenye hii shangwe tu ambayo inazungumzwa hapa, ndio pale mwanzo nilikudodosea kutokana na kile ambacho au ile hotuba ambayo tulisikia kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda akiwa anazungumza, na miongoni mwa vitu ambavyo alizungumza pale kwenye kuiba ujuzi, mimi nilipapenda pale sana Alex Ngereza. Nafikiri tuanzie hapo hapo. Alizungumza kuhusiana na kuzungumza na viongozi wa klabu ya soka ya Young Africans, Engineer Hersi Said specifically, lakini akazungumza pia kuhusiana na kuzungumza na Murtaza Mangungu. Hebu kwanza tuanzie kwenye hiki ambacho nakitaja hapo, inaweza kaenda kuwapa faida kwamba watu mnashiriki ligi moja, watu wakakupa mbinu kidogo ili mambo yakae sawa.
Of course unajifunza kwa waliofanikiwa. Hawezi kujifunza kwa mtu ambaye amefeli. Kwa hiyo na ili ufanikiwe lazima ujifunze kwa mtu ambaye amefanikiwa pia vile vile.
Sasa mbona jana alisema pia anajifunza kwa Simba jinsi walivyofeli, yani?
Kwani Simba amefeli? Kwani Simba amefeli?
Wewe ukusikia ile kauli anasema kabisa kwamba atajifunza kwa Simba walipofeli ili sisi tuepuke.
Simba hawajafeli.
Mimi nafikiri labda ametumia tu lugha ya utani kwa inawezekana.
Ah, okay.
Kwa sababu kwa nafasi ambayo yuko Simba, namna ambavyo amekuwa bora kwenye michuano ya kimataifa, kwa klabu kama Pamba unasema alifeli, nisema kujifunza.
Huwezi sema kafeli.
Nafikiri nama ametumia tu labda lugha ya utani.
Alafu
Ah, okay, sawa.
kwa sababu amekwambia nitawasiliana na rais wa Yanga ni
Na nafikiri nanilio pia mkuu wa mkoa ni ana urafiki pia na Hersi Said.
Yeah. Yeah, okay.
Yeah.
Saidi Mtanda.
Sasa nitaongea naye, nitaongea pia na Mangungu. Kwa hiyo sasa unajua kwenye kujifunza kuna mambo mawili. Mimi kwanza alivyomtaja Engineers kwanza nilimuelewa. Na namna ambavyo amemtaja Mangungu pia nimemuelewa.
Ah, okay.
Nimemuelewa kwa maana ya unajua kuna kuendesha timu alafu kuna mfumo wa timu.
Yeah.
Umeelewa? Vitu viwili tofauti. Kuendesha timu unaweza kuendesha timu unavyotaka. Wewe unavyotaka wewe kwamba mimi timu yangu nataka iwe hivi. Unaendesha unavyotaka wewe. Lakini kuna bila kujali kwamba uko kwenye mfumo gani. Kwamba unaweza kuendesha timu bila kujali kwamba uko kwenye mfumo gani. Lakini kuna mfumo sasa ule kuna mfumo wa timu. Kwamba wewe sasa mimi timu yangu ina rais na makamu wa rais, ina bodi, ina wale wajumbe wa bodi, ina viongozi wengine ambao wanakuja kufuata. Huo ndio mfumo wa timu.
Au pia yule ile mwenyekiti
Au kuna ile mwenyekiti, katibu, makamu mwenyekiti kushuka chini, sio? Na viongozi wengine. Huo ni mfumo pia wa timu. Wa namna wa timu yako, lakini namna ya kuiendesha sasa inawezekana timu ina rais lakini CEO ndo anafanya kila kitu kwenye timu. Lakini kuna timu zingine unakuta rais ndo anaonekana kwenye kila kitu. Ni namna ambavyo sasa yeye anataka timu yake iwe. Manake unakuta kwenye nafasi yake kila kitu anataka kwanza yeye kwanza atie mkono, aangalie je, kweli hiki kipo? Umeelewa? Hata kama kuna mtu ambaye anahusika kwenye hilo eneo, lakini kwa sababu yeye ndio rais wa club, yeye ameamua kufanya hicho kitu, huwezi kumzuia. Sasa inawezekana anataka kukutana na rais wa Young Africans, amshauri namna ambavyo timu, mfumo wa timu, mfumo gani ni mzuri kwenye kuendesha timu.
kwenye kuendesha timu.
Umeelewa? Ambapo rais Engineer Hersi amesha sasa hivi ni mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika.
Yeah.
Makamu. Manake ni mtu ambaye tayari ameshajifunza vitu vingi sana. Lakini ukumbuke huyu ni miongoni mwa wale watu ambao walipata mafunzo kutoka Spain kule. Umeelewa? Maana tayari kuna vitu vingi ambavyo alijifunza kule ambavyo sasa hivi anavifanya kwenye klabu ya Young Africans. Na inawezekana kuna vingine ambavyo hajavifanya kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kupitia yeye sasa anaweza kuwasaidia Pamba kutengeneza structure fulani ya uongozi ambayo inaweza kwenda kuwafanya sasa hata wawekezaji kuja kuvutiwa na kuwekeza kwenye kikosi cha Pamba. Ukija kwenye klabu ya Simba kuna mfumo wa mabadiliko ambao unafanyika ambao haujulikani kwamba ulishakamilika ama haujakamilika.
Na hiyo kama
Lakini tayari tunajua kwamba sisi kuna mwenyekiti wa wanachama, kuna mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, alafu kuna CEO na viongozi wengine wa chini. Ni mfumo kama ule ule ambao wanao nani? Wanao Young Africans. Lakini tofauti yao ni kwamba huku kwa Simba kule kuna rais, kuna makamu wa rais kama kawaida. Lakini huku ni kwamba na kule kwenye katiba ni kwamba yule mtu ambaye atapigiwa kura na wanachama ndo anakuwa rais wa club, bila kujali kwamba kuna mwekezaji ama hakuna mwekezaji. Lakini kwa Simba kwenye katiba ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ndiye anayesimamia maslahi ya mwekezaji ndio anakuwa rais wa club. Kuna hiyo tofauti hapo. Maana yake ni kwamba yeye sasa kwa hawa watu wote wawili anataka kushirikiana nao kujua kwamba kipi ni kizuri zaidi. Yaani apime huko kwa Mangungu, apime huko pia kwa nani? Kwa Engineer Hersi.
Alafu aone anachukua nini.
Aangalie kwamba mimi hapa nafanya nini ili niweze kusogea zaidi juu. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kinaweza kwenda kuwasaidia. Na of course pia kwenye maisha ya kila siku ndio tunasema Huwezi kupata msaada kwa mtu ambaye ye mwenyewe anahitaji msaada. Kwa lazima ukapate msaada kwa yule mtu ambaye tayari ameshajitosheleza. Simba na Yanga zimeshajitosheleza. Kwa hiyo sasa hizo ndio timu ambazo timu zingine za hapa kwetu Tanzania zinapaswa kujifunza kuanzia pale, alafu ndo baadaye zinaweza kutoka nje sasa kwenda kupata msaada kwa timu zingine zaidi ambazo ni nje ya taifa la Tanzania. Lakini pa kuanzia ni pale. Kwamba sasa sisi hapa kwa Yanga tuanzie hapa, tutakuja kwa Simba, tujue tunafanyaje ili tuweze kusogea zaidi mbele.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.